Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki gari lako. Majina naitwa GARI Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi makala inayohusu muda ambao clutch unafanya kazi kwenye injini ya gari yako. Kama umehudhuria kwa mara kwanza kwenye platform hii, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Turejee kwenye mada yetu ya leo inayosema muda ambao clutch unafanya kazi kwenye injini ya gari yako. Clutch haifanyi kazi muda wote, una muda mahususi ambao clutch inafanya kazi kwenye injini ya gari yako, aidha iwe ni gari la automatiki au liwe gari la manyo. Kuna muda mahususi mkuu mitatu ambao clutch unafanya kazi kwenye injini ya gari yako. Muda wa kwanza unapowasha gari yako au unapowasha injini yako. Pindi unapowasha injini yako, meno ya kwenye starter motor ya Bendix yanakuja kuvaa kwenye meno ya flywheel na kupelekea injini yako kuwaka, kwa sababu meno ya Bendix yanakuwa na nguvu kubwa sana na kusababisha flywheel ikiguswa na meno ya Bendix, flywheel inazunguka kwa kasi kubwa mno na kupelekea injini ya gari yako kuweza kuwaka. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya clutch kufanya kazi kwenye injini. Muda wa pili au hatua ya pili, pindi unapoingiza gia kwenye gari yako, yaani unapoingiza gia na kubadilisha gia, clutch inafanya kazi ya kutenganisha na kuunganisha nguvu ya injini na gearbox. Hivyo huwezi ukaingiza gia bila kuingiza clutch. Ndiyo maana gari la manyo itakuhitaji kwanza ubonyeze pedo ya clutch ndiyo uingize gia ili utenganishe mwendo wa injini na gearbox, ili gia kwenye gearbox iweze kuingia. Na kwenye gari la automatic unashauriwa usibadilishe gia bila kusimamisha gari lako. Endapo ukibadilisha gia moja kwa moja unakwenda kuua gearbox yako. Hiyo ndiyo kazi ya clutch. Muda wa tatu, pindi gari lako linapokuwa limekaa idle, yaani gari lako likiwa limekaa neutral. Ndiyo maana unapokuwa miguu yako ya pedo ikiwa haipo kwenye moto, haipo kwenye clutch wala kwenye breki, ni hakika kwamba mkono wa gia lazima iwe imekaa neutral. Hivyo kama ikiwa imekaa neutral, inaashiria kwamba clutch imetenganisha mwendo wa gearbox na mwendo wa injini. Na pointi ya nyongeza, pindi unapoondoa gari lako na pindi unaposimamisha gari lako, clutch lazima ihusike, maana huwezi ukasimamisha gari lako kwa ghafla au huwezi ukaondoa gari lako kwa haraka. Kwa mfano, ukisimamisha gari lako kwa ghafla kwa gari la manyo, gari lazima lizime bila kubonyeza pedo ya clutch. Vile vile kwenye gari la automatic lenyewe unaweza ukasimamisha kwa ghafla, lakini kwenye gari la manyo hauwezi bila kubonyeza clutch. Tumefikia mwisho wa makala, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii popote walipo. Kumbuka chaneli yetu ni Nuru, ni mwanga tutakaye kuangazia daima kwenye gari lako.